أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Akasema kalla saufa ta'lamuna bifauqia wa tahtania. Kalla saufa ta'lamuna, kalla saufa ya'lamuna. Mtatambua, sio nyinyi tu watatambua, au sio? Tahtania wal fauqia. Kalla saufa ta'lamuna, anaambia Muhammad na maswahaba zake, lakini kalla saufa ya'lamuna baada ghiyabihim, wao ukishaondoka sayalamuna, watatambua hao akina sisi. Na sisi tunasema kalla saufa ta'lamuna, sio hivyo, mtatambua. Wa ya'lamuna, na watatambua baada yetu sisi watakayekuja. Qurani siku zote inakuwa mpya. Jaa an-nabiyuna biayatin fansaramat wajitana bikitabin ghairi munsarimi ayatuha kullama tala almada jududu ala wazni fu'ulu yuzayyinuhunna aljamala alitqi walqidami. Ahmad Sheikh anatuambia Qur'an kisi kinakuwa mpya, inasema na wewe itasema na hawa watakayekuja baadaye, kama dunia itaendelea kuwepo. Hiyo kalla ni harfu aljawabi, lakini tufidu nafi. Aljawab tufidu nafi. Akasema saufa taalamuna, akakandamiza harfu istiqbali ambayo ni sini, ambayo ni saufa, kazi yake kuingia katika fi'il mudhari. Saufa taalamuna, hivi punde tu. Saufa na sin ni harfu istiqbali, zikiingia katika mudhari, mudhari inafidisha istiqbali khalas, wala tufidu lilhali, kwa sababu mudhari ina option mbili. Kuna wakati inafidisha mudhari, inafidisha lilhali wal istiqbal idha kana khaliyan min sin wa sawfa wa lamul ibtida.
Alam ibtida.
Idha ittasalat bihi bisin wa sawfa tufidu istiqbal, wa idha lam yattasil bihi tufidu lilhal wa istiqbal, wa idha ittasalat bi lam alibtida tufidu lilhali wala tufidu listiqbal. Ikiungana na saufa na sini inafidisha baadaye. Kwa hivyo kuna mustakbal qarib na kuna mustakbal baid. Lakini ikiwa haijaungana na sini wala saufa wala haijaungana na lamu ibtida tufidu lilhal wal mustaqbali. Lakini mudhari ikiungana na lamu ibtida tufidu lilhali. Inni la yahzununi an tadhhabu bi. Yakubu anaambia watoto wake, mimi nahuzunika hivi sasa mkiondoka na Yusuf. Sasa hapa Mungu anasema saufa ta'lamuna, kwa maana kutaka kusema kalla ta'lamuna, kwa maana ingekuwa hivi sasa na baadaye. Yeye akaondoa ule hivi sasa, akawapa muda kidogo apate kurelax kwanza, lakini pa baadaye mtakuja kujua hichi ninachokisema. Akakandamiza saufa hapa. Lakini vile vile kuingia saufa, nini impact yake? Impact ya kuingia saufa katika mudhari lizajar wa tahdidi, kwa sababu ya kukemea na kutisha. Uje kitendo unapokiakidia, sababu ujue hii kwanza, ujue hii ni saufa na sini ni harfu taukidi zinapoingia katika mudhari, kuliko kunifanya balagha kule. Zikiingia katika mudhari sini na saufa tufidu taakidi lilfi'li. Sasa Mungu ameingiza saufa katika mudhari, lengo lizajar wa tahdidi, na kukemea na kutisha ni moja ya msisitizo. Kukemea na kutisha ni moja nini ya msisitizo, lizajar wa tahdidi. Na ndio maana akaweka hapo saufa, lengo lake atutishe na atukemee, labda tutaamka, lakini watu bado hawaelewi, japokuwa tumetishwa na kukemea kama kawaida tu. Alafu anasemaje? Kalla saufa taalamuna, sio hivyo, mtakuja kujua. Thumma kalla saufa taalamuna, waidu ithru waidi, waidu ithri waidu.
Kemeo, kwa maana ahadi baada ya ahadi. Huku si ulishatuahidi tayari, au si? Kalla saufa taalamuna, tena umetuingizia saufa litaakidi madhumuni alkhabari. Leo unakuja unatuambia tena thumma kalla saufa taalamuna. Vipi? Basi tushakuelewa tayari Mungu. Sasa alwaid ithru waid, alishahidi baadaye anakuja na ahidi tena. Raha sana ukijua kusoma. Yaani Sheikh, Qur'ani tamu. Sasa hii ndio maana nakwambieni kila siku someni sana lugha. Kwa hiyo kala saufa taalamuna, nikasema zajar wa tahdidi. Mungu hapa anakemea na anatutisha katika zile asalibi taakidi, ni kukemea na kutisha. Na ndio maana mudhari ikatiwa saufa lilistiqbali. Akasema tena thumma kalla saufa taalamuna, nikawambieni hii ni waid ithri waid, ahadi baada ya ahadi, yani kaida papa anaahidi tena, lakini kwa msisitizo ule ule. Akakuletea thumma ambayo ni harfu la atfi moja, pili litartibi, tatu litarahi. Kuna hurufu la atfi nyingi tu, lakini kwa sababu anataka kukutofautishia kwamba ujue kwamba kemeo la kwanza na ili la pili tofauti, akakandamiza thumma hapo. Elewa kwamba ujaji wa thumma hapo, kemeo la kwanza sio ili la pili. Aliposema kalla saufa taalamuna na aliposema thumma kalla saufa, tofauti baba. Ya pili imezidi, ablaghu min al-aula. Kemeo la pili lina maana pana kuliko ile kemeo la kwanza, ndio maana akakuwekea thumma hapo.
Thumma ndo harfu gani?
Harfu atfi wa tartibe wa tarahi ni harfu ya kuunganishia sentensi, lakini kwa mpangilio maalumu na kwa muda maalumu. Unapata kuna muda kidogo hivi. Tawala riasa Jakaya Mrisho Kikwete, thumma man John Pombe Magufuli, thumma man Samia Suluhu Hassan. Litartibi wa tarahi, na pia na muda kidogo, ndio kazi ya thumma hiyo. Lakini vivyo inakutofautisha kwamba utawala wa Kikwete sio utawala wa Magufuli, ukisema thumma ujue. Na utawala wa Magufuli sio utawala wa Samia Suluhu, ndio kazi ya thumma, kwamba na cha nyuma kinakutoka na cha mbele.
Tofautiana.
Eh?
Tofautiana.
Natofautiana baba. So labda Mungu peke thumma kapenda tu, kunakuwa na faida maalum na kunakuwa na kitu maalum kinaangaliwa hapo. Lakini kitu hicho utakiona ulinuha, wenye akili zilizokuwa salama. Kama akili zako za kamba, shauri yako, maana kamba mavi yake ndio kichwani. Unajua kamba, bongo wa kamba mavi ujue. Ukimtoa kamba kichwani baada ya ubongo wenye akili yeye imekaa mavi. Kwa hiyo thumma kalla sawfa ta'lamuna wa'idu ithru wa'id ziyadata fi zajri wa tahdidi, anazidisha pa Mungu kukemea na kutisha. Kwa maana sawfa ta'lamuna aqibata takathurikum wa tafakhurikum fil amwali wal auladi, mtakuja kujua nachokwambieni mwisho wa kujilimbikizia mali na kujikithirishia watoto, kujifakharisha kwa ajili ya watoto. Ana aktharu minka mala wa a'azzu nafara, kwenye sura 17 huko, sura 18 nadhani, Suratul Kahfi. Ana aktharu minka mala, mtu anajigamba mimi nina mali nyingi bwana, wa a'azzu nafara. Sasa ukishafika katika Kafi ndio utacheka mimi kwenda kusoma kwenye Kafi.
Shi tarakhi ina maana gani?
Kuchelewa. Ombeni Mungu sana atupe uhai mrefu kidogo, kama utakuwa na faida, lakini au si kama una faida basi acha twende tu. Tumombe Mungu atupe uhai mrefu kama utakuwa na faida ili tusome. Kama uhai una faida Sheikh, bora twende akhera tu. Haina haja kwa kiduniani hapa. Twende akhera tu. Sasa matokeo una visabu vyako milioni 2, utakaa akhera, utakaa duniani, utakaa vyote umevifuta, imekuja na madhambi milioni 2. Sasa ungeondoka na zile milioni 2 zako, japo ukapata pepo hata kuja kwenye viatu. Kwa hiyo kuna madustbin bwana, ukatwe na sababu zako milioni 2 unatulia pale mzee.
Safi tu, maisha yanaenda.